Jeshi la Polisi Kanda Maalum ya Dar es Salaam mnamo tarehe 11 Disemba mwaka 2024 lilipata taarifa ya kupotea kwa mtu aliyetajwa kwa jina la Daisle Simoni Ulomi na ndugu hawakuwa wanampata kwenye mawasiliano ya simu baada ya yeye kuondoka ofisini kwake Sinza na kudai anaelekea Temeke kufuatilia makontena yake ya biashara. Ulomi aliondoka eneo lake huku akitumia pikipiki namba MC 415 DQC aliyokuwa akiendesha mwenyewe. Ufuatiliaji umefanyika kwa kushirikiana na ndugu na kubaini kuwa Ulomi alipelekwa kituo cha afya cha Makuburi Ubungo External mchana wa tarehe 11 Disemba mwaka 2024 baada ya kupata ajali mbaya ya pikipiki aliyokuwa akiitumia. Wasamaria wema walimsaidia kumpeleka kwenye kituo cha afya cha Makuburi External Ubungo akiwa hajitambui na hakuwa na kitambulisho chochote. Baadaye alipelekwa Mwananyamala hospitali na ikabainika tayari alikuwa amefariki. Baadaye alipelekwa Mwananyamala hospitali na ikabainika tayari alikuwa amefariki na maiti yake ikahifadhiwa kwenye chumba cha kuhifadhia maiti cha hospitali ya Mwananyamala kama mtu asiyefahamika akisubiri kutambuliwa na ndugu. Ndugu tayari wameutambua mwili huo ukiwa na majeraha maeneo mbalimbali ya mwili. Aidha, pikipiki aliyopata nayo ajali pia imepatikana ikiwa imeharibika. Uchunguzi zaidi wa ajali hiyo itatolewa na taarifa zaidi itatolewa. Kwa taarifa na update mbalimbali, kaa karibu na Uhondo Online TV. Usisahau kusubscribe, like, komenti na kushare.